Product ya Biotech nyumbani kwangu imekuwa ni mkombozi wa familia. Nilianza mimi mwenyewe nikaitumia kwa kesi ya vidonda vya tumbo. Ilifikia mahala kwenye mji wa kitenga chakula naogopa, kwa sababu huwezi kusema siri, kila mtu unasema unasumbua watu. Lakini nimetumia kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Sasa hivi nikibisha hodi kila sehemu, akitenga mimi napiga, hata ile hofu sina. Lakini nimetumia dawa nyingi sana za vidonda vya tumbo, imekuwa ni kesi yangu ya miaka. Lakini Biotech kwangu ni mkombozi sana. Na haikuishia hapo, kwenye familia yangu imenikombolea zaidi ya 800,000, ambayo mwenza wangu wa ndoa, baadhi ya watu humu wanamfahamu, alitakiwa kufanyiwa operation ya uvimbe wa kwenye uzazi. Tumeenda kliniki mara ya kwanza, wakamwandikia operation kwamba tumechelewa, anatakiwa afanyiwe operation. Akanipigia simu akasema no, visu navyo sio vizuri vya hospitali. Nikaenda nikamwomba daktari, nikamwambia daktari, tafadhali hatuwezi kuanza na dawa. Akasema uvimbe umeshakuwa mkubwa, hatuwezi kufanya dawa, lazima afanyiwe upasuaji. Nikasema tafadhali tujaribu dawa hizi ambazo wanajaribu wenzetu. Uvimbe ulikuwa ni milimita 38. Wanasema wanaotumia dawa ni 10, 12, 15 watatumia dawa na kushuka chini. Lakini mimi nikaomba, naomba atumie dawa kwa sababu nilishatumia Perfect Stem Cell. Tuliporudi nyumbani wakatuandikia zile dawa za wiki tatu. Wiki tatu nikamwambia mama, niamini mimi si mmeo, tumia hii dawa. Ametumia Perfect Stem Cell wiki tatu. Tukarudi kliniki, walihoji maswali. Baadhi yao watu wanamfahamu, hata wakimuuliza yeye mwenyewe atawashuhudia. Akasema umetumia dawa hizi hizi? Niambia ndio hizo hizo. Basi zimekukubali. Ndio daktari alichokisema hicho. Wakaongeza tena za wiki 4. Tukatoka pale sisi hatukutumia zile za kwa alizoandika mama meza. Amekula hizi kunywa maji, kula hizi kunywa maji, kurudi hospitali. Akasema operation imekunusuru hiyo, huwezi kupata operation tena.